J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Dhidi ya Geita Gold. Sawa. Kouassi Attohoula Yao alimaliza kabisa. Beki Brown Mwankemwa wa Geita Gold alimsukasuka, alimsukasuka. Kuna mpira akaugusa kwa wanataka kutoka nje uwe kona. Kwa kawaida timu mpira ukitoka kona wanaona yap, kwa sababu kona ni advantage. Kwa Yanga hapana. Cutback pass kwao inawalipa kuliko kona. Kouassi Attohoula Yao aliwahi huo mpira unataka kwenda kona. Alivyochukua tu akapiga cutback pass kwa sababu alishamuona kutoka kwenye blind side yake nyuma huko. Pacome Zouzoua achezi mbali kwa sababu mtu akienda Yanga waende wote wanaokwenda kule sasa ndo masenta forward ama Mzize ama Kennedy Musonda, Hafiz Wonta Konkon, Crispin Ngushi ambaye hajapata nafasi ya kucheza, wataenda. Nyinyi mnahangaika nao, mnapoteza muda. Sijui tunawavujishia nani hapa. Kouassi Attohoula Yao akapiga hiyo cutback pass ambayo ni V-pass. Peodoh Pacome Zouzoua bang kamba. Wao Geita Gold walienda kuzuia cross kwa sababu kwa kawaida hivi mtu kama amemaliza hivi kweli utamwacha kwenye hiyo apige tu mpira? Wewe uzuie huko ambako hakuna mpira. Hasa unapozuia huko ndio kosa, mpira upigwe huko. Na hilo linafanyika zaidi upande wa kulia wa Yanga. Kouassi Attohoula Yao kwa sababu yeye ni miaka 26, more energetic, ana uwezo kumaliza mpaka kwenye touchline, halafu apige hizo cutback pass. Upande wa kushoto Yanga wafanye hivyo. Lomalisa Mutambala, yeye umri wake ni around miaka 30. Nadhani ni sababu, maana sijaongea na Gamondi, sijaongea na technical bench member yeyote wa Yanga, lakini fuatilia. Lomalisa Mutambala kwa sababu ya umri wake around miaka 30 hafanyi kazi kama anafanya Yao Yao. Yeye sio mpaka akamalize afu apige cutback pass. Yeye waziri wa maji. Wanatumia Yanga strength yake ya kupiga cross. Hata akiwa kati kavi cross. Ametumia nani Mzize kwa mfano, Musonda nafikiri, umeshaona. Akicheza kibabage yeye umri unamruhusu, anafanya kama Kouassi Attohoula Yao, anamaliza. Sasa watu wanaofuatilia soka wafuatilie vizuri kabla kuanza kulaumu striking department ya Yanga kwamba wana matatizo. Ni kweli mpaka hapa tunapozungumza Yanga na mabao mangapi? 26. Washambuliaji wa kati wote ukiwa combine mabao yao unajua wamefunga mangapi? Mabao 4 ambao ni asilimia 15 ya mabao yote. Musonda na mabao mawili, Mzize na bao moja, Hafiz Onta Konkona na bao moja lile mechi dhidi ya KMC. Mabao 4 kati ya 26. Mabao mawili yamefungwa na mabeki ambao ni asilimia 8. Amefunga Dickson Job, amefunga Kouassi Attohoula Yao. Mabao yaliyobaki ambao ni mangapi hapa sasa? 20 yamefungwa na viungo wa ushambuliaji na kiungo mmoja wa ukabaji ambaye akipanda anaenda kufunga ambao ni Stephane Aziz Ki mabao 7, Peodoh Pacome Zouzoua mabao 4, Maxi Mpia Nzengeli mabao 7, mangapi? 18, Mudathir Yahya basi mabao mawili, mabao 20. Sio kwamba wale wazembe, yani hapa ndo msisitizo, ni style ya ufungaji. Matokeo yake Yanga kwa mabao 26. Niwaambie na watazamaji wako, ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nimeangalia mitango 2010, timu kucheza mechi 9 ifunge mabao 26 haijawahi kutokea. Wakati watu wanasema Yanga unajua tatizo lao ushambuliaji, Yanga hii mabao yake hakuna timu kuanzia 2010 iliyowahi kufikisha mabao 26 mechi 9. Baadhi ya timu ambazo zilikuwa na washambuliaji moto sana walifunga mabao mengi. Nitakukumbusha msimu wa 2017-18 Simba walikuwa moto sana. Kufikia mechi ya 9 unajua walifunga mabao mangapi? Walifunga mabao 21, wameruhusu mabao 5. Striking force nyingine ilikuwa ya kutisha sana ni Simba 2020-21. Kwa nini nasema ya kutisha? Top scorers wanne pale juu, watatu walitoka Simba. Top scorer alikuwa John Bocco mabao 16, namba 2 alikuwa nani huyu Mkongo huyu Mkongo striker wa Simba Mugalu, Chris Kope Mushimba Mugalu alifunga mabao 15. Namba 3 alikuwa Prince Mpumelelo Dube mabao 14, namba 4 alikuwa Meddie Kagere mabao 13. Kwa wachezaji wanne waliofunga mabao mengi, watatu wanatoka Simba. Simba hii ambayo ina wafungaji wanafunga mabao mengi. Unajua alifunga mabao mangapi kufikia mechi ya 9?
Imefunga mabao 21, imeruhusu mabao 4. Sawa. Kwa hiyo Yanga hii mechi ya 9 ambayo watu wanasema tatizo lake ushambuliaji, ina mabao 26. Na kwa taarifa yako, sio tu kwa Yanga. Nenda katika kwa mabingwa wa ligi kuu bora barani Afrika. Nimezifuatilia mimi kwa misimu kuanzia 20, 21, 21, 22, 22, 23 na mpaka msimu huu hakuna ambayo mechi 9 imefikisha mabao 26 isipokuwa timu moja tu inaitwa Al Ahly. Msimu wa 2020 2021 Al Ahly walifunga mabao 27, wameruhusu mabao 9. Wao ndo kidogo wamewafikia Yanga.
Lakini wao wameruhusu mabao mengi.
Waliobaki wameruhusu mabao 8, mabao 8, nimesema 9. Mabao kwa sababu wamefunga 27 wameruhusu mabao 8. Goal difference 19. Yanga mabao 26 wameruhusu mabao 5. Goal difference 21. Upo.
Nipo.
Ukiondoa Al Ahly hakuna timu nyingine. Sana sana utasema sasa hizo ligi bora, hata ligi dhaifu hawafungi magoli mengi kiasi hiki. Nitakupa mfano. Ligi dhaifu miongoni barani Afrika ni pamoja ligi kuu ya Djibouti. Wale asasi wale msimu uliopita ndio walifunga mabao mengi, walifunga mabao 40. Kufikia mechi ya 9 walikuwa wamefunga mabao 21. Sawa. Haya, ligi ukizipanga kwa mujibu wa CAF kwa zile vigezo vya points zipo mwisho 27 kwa sababu zilizowahi kutoa timu zimeingia hatua ya makundi, kwa hiyo zipo kwenye orodha. Ligi namba 27 ni ligi kuu ya Ghana, ligi kuu ya Benin, ligi kuu ya Mauritania. Tuchukue Mauritania. Mauritania bingwa kule ni Nouadhibou. Nouadhibou msimu tu uliopita kufikia mechi ya 9 walikuwa wamefunga mabao 22, wameruhusu mabao 7. Nenda Ulaya. Ligi tatu bora kubwa barani Ulaya. Tunazungumzia ligi kwa mujibu wa UEFA ni ligi kuu ya England, ligi kuu ya Spain, Hispania na ligi kuu ya Italy. Hizi ndo namba tatu bora. England kuanzia 2020 21 msimu wao mpaka hapa tunapozungumza, timu moja tu imewahi kufunga mabao zaidi ya kufika 26 kufikia mechi ya 9 ni Man City. Man City msimu wa 21 22 kufikia mechi ya 9 walifunga mabao 33, wameruhusu mabao 9. Msimu huu hapa si yupo Haaland mpaka dakika hii kufikia mechi ya 9 wamefunga mabao 19, wameruhusu mabao 7. Hiyo ni England. Hamna timu nyingine. Ni mabao mengi mno 26. Nazidi kufafanulia. Twende Spain. Spain kuanzia msimu wa 20 21 mpaka hapa tuna mabingwa kule, maana nimeangalia mabingwa. Mabingwa ni msimu uliopita ni Barcelona, wa nyuma yake Real Madrid, wa nyuma yake Atletico Madrid. Hakuna yeyote aliyewahi kufikisha mabao 26 kufikia mechi 9. Hiyo wapi? Spain. Nenda Italy. Italy Napoli wenyewe msimu uliopita mechi ya 9 walikuwa wamefunga mabao 22, wameruhusu 7 kama Nouadhibou ya Mauritania. Hakuna timu imewahi kufikisha goli 26. Nimekutajia hapa ligi dhaifu, ligi yetu, ligi za Afrika hizi na ligi basi za Ulaya. Mabao 26 mengi mno. Sio tu kwenye ligi bora, hata ligi dhaifu kufunga mabao 26 sio kazi ndogo. Yanga hii inayosemwa tatizo lake mshambuliaji ina mabao 26. Hasa baada ya kuweka haya sasa ndio turudi za Chivaviro. Ranga Pinieli Chivaviro. Kama Yanga utampata kwa mfano, kama nasitiza kama, kwa sababu mwanzoni mwa msimu Yanga ni miongoni mwa suitors walomhitaji, yani miongoni mwa klabu zilimhitaji Ranga Pinieli Chivaviro. Umri wake ni miaka 30, msimu kabla mwishoni mwa mwaka atatimiza miaka 31. Novemba hii, Novemba 21 anatimiza miaka 31. Kwa hiyo amekula chumvi nyingi, lakini kwa nafasi yake anayocheza na uwezo mkubwa anaoonyesha wala haina shida kihivyo. Kwa mfano, msimu uliopita yeye alikuwa miongoni mwa wafungaji katika orodha ya ligi kuu Afrika Kusini PSL. Timu yake imeshuka daraja, lakini yeye alikuwa miongoni mwa top scorers watatu pale juu. Kulikuwa na top scorer kina Peter Shalulile na Khanyisa Mayo wa Cape Town City walifunga mabao 12. Alafu kuna mwingine wa Orlando alifunga mabao 11, alafu katika kundi la wachezaji watatu walifunga mabao 10 ni pamoja na Ranga Pinieli Chivaviro. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, baada ya Fiston Kalala Mayele aliyefunga mabao 7, aliyefuatia kufunga mabao mengi alikuwa Ranga Pinieli Chivaviro. Na Chivaviro alifunga mabao mangapi? 6. 6 akiwa amecheza dakika 715. Upo. Lakini Chivaviro kama Yanga kwa mfano wanaamua wampate na yeye akakubali na Kaizer Chiefs wakakubali, atawasaidia katika wakati ambao mabao haya cutback passes hayatahitajika, kwa sababu zipo baadhi ya mechi, kwa mfano hiyo na IHF, Yanga walihitaji sana mipira ya papatu papatu kugombaniwa, ipigwe juu watu wagombanie. Cross walikuwa wanapiga, kipa Fikirini wa IHF hana urefu wa futi 6, ni miongoni mwa makipa wafupi nchini kwa ligi kuu, lakini ndo alokuwa na wai, hamna mtu wa kuwahi naye mpira.
Pengine labda ungempanga Hafiz Vonta Konkoni siku ile, lakini hakuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na shida. Lakini nakukumbusha mwanzoni mwa msimu Yanga walimhitaji, sio peke yao. Simba walitajwa, walihusishwa, sio peke yao. Azam FC walihusishwa, sio peke yao. Al Ahly walihusishwa, sio peke yao. Zamalek walihusishwa, sio peke yao. Orlando walihusishwa, sio peke yao. Richards Bay walihusishwa. Kaizer Chiefs dau lao na masharti yao na kila kitu wakafanikiwa kumpata. Sawa. Lakini mwanzoni mwa msimu hakuwa na msimu mzuri kwa sababu kuna injuries alizipata. Kwa alicheza mechi chache. Hata pale alipocheza hakuwa kwenye kiwango bora, alikuwa kama amewaishwa. Matokeo yake baadhi ya mashabiki wa Kaizer wakawa pressure iko kwake. Lakini hivi karibuni ameanza kurudi. Ndio amefunga bao moja hivi karibuni. Tarehe 8 nafikiri alifunga bao. Kwa hiyo ameanza kuja. Yeye uzuri wake ni kwamba mipira ile ya juu ile kugombania aerial duels yuko vizuri sana. Ni mpambanaji, ni aina ya mshambuliaji kama Diego Costa, kama wanamkumbuka vizuri, mchezaji wa zamani wa Atletico Madrid, Chelsea, Brazil ambaye alikuwa anachezea timu ya taifa ya Spain. Ni mtata sana. Hata kwenye ligi ya mabingwa, I mean kombe la shirikisho, yeye Marumo nzima ndo alikuwa kinara kucheza faulu, ingawa ni forward, alicheza faulu 28. Yanga nzima hamna mchezaji anafikia kwa faulu katika kombe la shirikisho msimu uliopita. Kwa sababu kinara wa faulu Yanga alikuwa ni Khalid Aucho Doctor, alicheza faulu 26. Wa pili alikuwa Mudathir Yahya Basi, alicheza faulu 22. Huyu mwamba yeye ni striker, afu kacheza dakika 715, faulu 28. Chana ni mtata. Ni mzuri kwa sababu kwenye kugombania yeye hataki kuwa wa pili katika migongano. Lakini pia anapatikana hata katika tackling, yupo ingawa yeye center forward. Tackling kafanya 4, lakini kuna kitu interceptions kafanya 2, clearances kafanya 2, hadi blocking yupo. Kumbuka yeye ni center forward. Sasa Yanga wakimpata, maana yake kuna baadhi ya mechi ambazo you don't need sexy goals. Yani kuna mechi ambazo mabao ya kuvutia, kusisimua, mpige makofi. Kinachotakiwa timu inataka ubingwa na kupata mafanikio, mabao aina zote ikiwamo ya tumbo, ya ugoko, mradi mpira uende wavuni. Huyu mwamba ni muhimu sana katika pindi akimpata. Lakini suala kwamba Yanga wana tatizo la safu nadhani kukariri, kwa sababu Mayele alichokifanya msimu uliopita ndicho kinawafanya watu Yanga inashinda kiwa wanaona hawana burudani, unaona mbona hatuna mtu anatupia pale, kwa sababu Mayele msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 26, alifunga mabao 17, akawa top scorer yeye na Saido Ntibazonkiza. Kwenye kombe la shirikisho alifunga mabao 7, akatoa assist 3, kachangia mabao 10 kati ya mabao 17 alifunga Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini hata kabla ya hatua makundi mpaka fainali, ligi ya mabingwa preliminaries walicheza dhidi ya Zalan, wamefunga mabao 9, 6 kafunga yeye. Wamecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, wamefungwa 2-1, 1 kafunga yeye. Playoff wamecheza dhidi ya Club Africain, assist katoa yeye, alifunga Aziz Ki, alipata mpira kwa Shwaboy akaudondosha kwa kichwa. Kwa hiyo unaona mchango wake. Lakini kwa sifa nyingine nilizokuambia, alikuwa anapiga mashuti mengi, anapambana sana kutokana na aina ya uchezaji wa Yanga. Yanga msimu uliopita hawakuwa na walishaji wazuri sana kwenye wings. Kwa mfano, kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa Bernard Morrison. Bernard Morrison alicheza mechi 15 katika ligi kuu nzima, dakika 615. Akafunga goli 5, assist 4 ligi nzima. Kwenye kombe la shirikisho Bernard Morrison, Yanga alicheza mechi 12 kuanzia hatua makundi, sio? Yeye alicheza mechi 4 dakika 78. Si ndio? Kafunga goli 1, hakuwa na assist, hakuwa na cross ya kufika ifungwe, alipiga mashuti 5, mawili on target. Tuisila Kisinda, Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 21 dakika 1171. Akawa amefunga goli 1 kama sikosei. Lakini baadake unaona hapo sasa mchango wake kwa washambuliaji unakuwaje. Kwenye kombe la shirikisho yeye Tuisila Kisinda mechi 12 alicheza mechi 11. Cross alipiga 10 zilizofika 2, 8 bu. Umeshaona? Kwa hiyo Mayele kwa lazimika afanya ziada. Yanga hii pengine ili sasa hapo nitawashtua watazamaji wako. Hata Mayele angekuwepo, pengine kama angekuwa anasimama pale kama lone striker, majukumu yake angemfanya asifunge mabao mengi kama tunaoyaona. Upo. Angetakiwa naye labda aende pembeni, kulia, kushoto. Kwa sababu washambuliaji vinara pale majukumu yao yako tofauti. Msimu uliopita mfano, sio namkumbuka Mayele, msimu uliopita Yanga ikiwa na Mayele, mechi ya 9 Yanga unajua ilifunga mabao mangapi? 15 tu. Ina Mayele ambaye ni top scorer, ilifunga mabao 15, imeruhusu mabao 5. Yanga hii mechi 9 Imefunga mabao 26, imeruhusu mabao yale yale 5. Goal difference 21. Yanga ya Mayele goal difference 10, tofauti 11. Kwa hiyo narudi tena pale pale, tukubaliane na ukweli. Unapozungumza mshambuliaji wa kuweza kuweka mipira wavuni, kweli kwa msimu huu kwa aina ya uchezaji wa Yanga hii ya Gamondi, mabao mimi naweza sema haitumii sana mshambuliaji kinara.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.